Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaelekea kwenda kutokea hivi karibuni, yani this time around ni kwamba siku sio nyingi, ni kama vile nadhani sasa hivi Watanzania wengi sana walikuwa na shauku ya kwamba wakimsubiri mtu mzima Harmonize Konde Boy, na watu wengi sana walikuwa wameshaanza kupoteza matumaini kwamba walikuwa wanahisi kwamba Harmonize bwana atarudi mnamo mwakani, kwa sababu kutokana na ratiba the way ilivyo na situation ya maisha yake kule Marekani, watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba Harmonize atarudi mwakani. Lakini bwana, ghafla tu ni kwamba inasemekana kwamba kapigiwa simu na Rais wa Tanzania, anatakiwa arudi kwa sababu kuna kitu anatakiwa afanye. Nadhani kuna kutakuwepo na kama tamasha au kongamano fulani hivi ambalo litafanyika kule Arusha. Hivyo basi Harmonize naye pia atakuwa ni mmoja kati ya watumbuizaji. Hivyo basi imemzalimisha, unaweza kwamba imemlazimu Harmonize kwamba arudi Bongo ghafla. So ukiangalia ratiba ya Harmonize Konde Boy bwana kule Marekani ni kwamba ni nzito. Bado anatakiwa perform katika baadhi ya majimbo. Alikuwa na show kama tatu hivi zilibaki, lakini pia ukiachana hizo show tatu, pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana kule Marekani bwana alitakiwa akimaliza kuperform mwezi huu hapa wa 11 Novemba, anatakiwa aende Dubai, and then baada ya hapo itakuwa Disemba tayari ishapinduka, na Disemba alikuwa tayari yuko booked out, yani alishafanyiwa booking kwa ajili ya kwenda kuperform Disemba nzima kule Kenya, takriban katika kama viwanja vitano hivi alitakiwa aende kuperform huko Kenya. Ukiachana hivyo pia vile vile kuna personal issues kwamba Harmonize bwana amepata bebe mpya, mwanadada anayekwenda kwa jina la Brianna kule Marekani, na Harmonize sasa hivi anaishi ile best life, yani anaishi American dream kwa sababu yuko na bebe na yuko kule Marekani. Hivyo basi issue ya yeye kurudi ghafla ilikuwa ni ngumu. So ukiachana hivyo vyote ni kwamba leo bwana Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ametoa taarifa, na yeye ndiye aliyesema hivyo vitu, lakini sio tu kwamba akatoa taarifa, pia vile vile ameandika kwamba when my president call me I have to pull up one time Arusha. Yani akisema kwamba when my president call me, yani pale rais wangu anapo nipigia kwamba natakiwa niwepo Arusha. Ni lini? Ni tarehe 23 mwezi huu hapa wa 11. Harmonize bwana anatakiwa awepo Arusha. Na wakati huu hapa sasa hivi tunavyoongea ni kwamba tayari ameishafanya vipimo, kwa sababu bwana ili usafiri lazima ufanyiwe vipimo vya mdudu Rona, ili mambo mengine yaendelee. So ni kwamba Harmonize bwana ameshafanya hivyo vipimo, hivyo basi anatakiwa moja kwa moja arudi Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi bwana yuko airport kwa ajili ya show yake ya tarehe 23 kama alivyoeleza, ambayo itafanyika huko Arusha. So imekuwa ni habari nzuri, imekuwa ni habari njema sana kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanatamani sana Harmonize bwana arudi Bongo kwa ajili ya kuperform na vitu vingine kama hivyo, at least wamuone, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana. Sasa hivi inaelekea miezi mitatu, na ilikuwa alitaka akate takriban miezi mitano huko bila kurudi Tanzania, lakini eventually ni kwamba kwa udhamini mkubwa sana wa president amempigia simu, kwa hiyo inatakiwa arudi on the spot, yani haraka iwezekanavyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa leo bwana ni kwamba vyombo vingi sana vya habari siku ya leo vimeandika kuhusiana na hiyo habari ya Harmonize bwana kurudi Bongo ghafla. Hiyo ndio imekuwa moja kati ya habari ambayo ina trend sana siku hii ya leo kuhusiana na Harmonize kurudi Tanzania kwa ajili ya tarehe 23 kwenda kuperform. Sasa hatujajua kama atarudi mwenyewe au atarudi na bebe wake mpya, yani huyu girlfriend wake mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Brianna, kwa sababu inaonekana sasa hivi bwana wako katika penzi zito sana. Lakini kwa hapa airport tumemwona akiwa yuko na DJ wake, official DJ ambaye anafahamika kwa jina la DJ7 Worldwide. So Harmonize nataka umsikilize hapa alivyokuwa anaongea.
You know the vibe when you see this. We're about to go home, babe. Seven, my nigga Seven, what's up?
Yeah.
Yeah, we outside, man. See you soon.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho alichosema. Amesema hapo mwishoni kabisa kwamba see you soon.
Kwa hiyo bwana inabidi arudi nyumbani. Amesema kabisa hapo kwamba we about to go home. So see you soon. Kwa hiyo ina maana kwamba anarudi Tanzania, ataonana na wadau hivi karibuni. Na hisi bwana anaweza akapokelewa kifalme huyu Mnyamwezi hapa Bongo, kutokana na vitu ambavyo amevifanya na the way watu wanavyomkubali Harmonize Konde Boy. So Udaku Magazine ameandika kwamba bwana anasema hakutaka kurudi ila ameitwa na rais. Kuna mtu mwingine hapa amepost anaitwa Nick Mastori, ameandika kwamba bwana Harmonize anasema kwamba kapigiwa simu na rais, hivyo basi anarudi Tanzania tarehe 23. Kuna mtu mwingine tena hapa ameandika kwamba bwana amesema anarudi nyumbani baada ya kupigiwa simu na rais, la sivyo asingerudi, angeendelea kukaa Marekani. Makonde na fujo. Huyo ni Kari Mastori ameandika hivyo. Lakini sio huyo tu, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Udaku Trend amesema bwana Harmonize ameitwa na rais huku kweli, ameitwa na rais huku kweli Harmonize ndo msanii namba 1 kwa sasa, yani anapigiwa simu moja kwa moja kutoka kwa rais. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Harmonize bwana amekuwa ni tishio kiasi kwamba kurudi Bongo bwana, amepigiwa simu na president mwenyewe, na ndo hivyo tena ameamua basi, sio mbaya, inakuwa ni kheri kabisa, ameamua kweli arudi Tanzania. So kiu ya mashabiki wa kibongo, mashabiki wa nyumbani Tanzania itakuwa imekatika kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamsubiri. Sasa Baba Levo bwana alikuja akajibu hii hapa kwa Karima Story baada ya Karima Story kusema kwamba Harmonize amesema anarudi nyumbani baada ya kupigiwa simu na rais, afa akasema kwamba la sivyo asingerudi, angeendelea kukaa Marekani. Makonde ana fujo. So hayo ni maneno ambayo ni caption ambayo imepostiwa na Karima Story baada ya kuposti video ya Harmonize akiwa yuko airport baada ya kufanya vipimo na vitu vingine kama hivyo. Sasa Baba Levo bwana amekuja hapa akaja akaweka comment yake akasema kwamba bwana promoter kafanya hivi, kaona isiwe shida, hasara hasara hasara, ameandika hivyo Baba Levo. Bwana kila amesema bwana muache aje, alichangamsha jiji maana tangu aondoke mji umepoa. Mtu mwingine akaja akasema bwana Baba Levo kaisha tuarifu jana kinachoendelea, msitupumbaze. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Eric Fidelis 120 amesema kwamba bwana kipimo cha Rona ni kile kile cha makalioni au amebadilisha, ameuliza hivyo. So huyu ni mtu ambaye amekuja kuchekesha watu hapo katika comment section. Sasa ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia weka maoni yako katika comment section kuhusiana na ujio wa Harmonize baada ya kupigiwa simu na rais. Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.